Wanasema hakutukanaye hakuchagulii tusi, na wakati mwingine mara nyingi matusi yanatoka kwenye uhalisia wa maisha yako. Mara nyingi matusi pia yanatoka katika sehemu ya mfumo wako wa maisha, na mara nyingine matusi hutengenezwa zaidi na watu wa karibu yako. Anayekufahamu zaidi ndiye anayekuangamiza na kukutukana vizuri zaidi, kwa sababu anakuwa anajua madhaifu yako mengi, anajua umakini wako uko wapi, na anajua ni sehemu gani ujasiri wako ulipo. Hivyo asilimia kubwa ya watu ambao wanatuumiza zaidi katika maisha ni watu walio karibu yetu. Lakini wale waliosema mama wa kambo si mama, msemo huo huenda usiwe na maana kubwa sana, kwa sababu kuna mama wa kambo ambao wanaweza kawa mama zaidi ya mama yako mzazi. Kinachowatofautisha ni kwamba yeye hakuingia leba kukuzaa wewe, lakini ana vigezo vyote vya kuitwa mama. Asilimia kubwa tumeshuhudia familia nyingi zikiamini kwamba mama anapofariki katika familia ni vyema baba akaendelea kulea watoto wake mwenyewe pasipokuwa na mke mwingine, kwa kuhofia kwamba watoto watateseka. Wengine wamekuwa wakiamini kabisa na kumtenganisha baba na watoto wake ili mradi tu kuwaondoa katika ule msongo wa kuteseka kama wao wanavyoamini. Lakini ukweli ni kwamba hata mama ambaye hajazaa mtoto ana uwezo wa kulea vizuri kabisa mtoto wa mwenzie. Hii amekuja kuithibitisha Kajala baada ya sintofahamu kubwa kuenea katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo ametumia gharama, lakini pia ametumia upekee katika kumuishi mtoto wake siku yake ya kuzaliwa. Wamezungumza mambo mengi sana kwamba kwa staili hii, je, ana uwezo wa kuishi vema na watoto wa Harmonize, kwa maana ya Zuu anaweza akawa na amani kwa Frida Kajala ama kwa Kajala. Lakini hii sasa ameamua kuwajibu kwa vitendo na kuwadhihirishia wazi kabisa kwamba tofauti na wengi wanavyoamini kwamba mama wa kambo anaweza kumtesa mtu. By the way, Harmonize mwenyewe aliwahi kututhibitishia moja kati ya tabia ambazo zinampa nguvu zaidi na imani kubwa sana kuwa na Kajala ni kutokana na kwamba anasema ni mcha Mungu, lakini pia ni mtu mwenye huruma sana. Lakini yeye mwenyewe pia akathibitisha kwamba Zuu Konde yule ni mtoto wake kama walivyo watoto wengine. So hii amekuja kuwajibu wale watu waliokuwa wanasema hawezi kuishi na mtoto mwingine ambaye si damu yake, kwa sababu ana upendo ambao yeye ni kama alishajizika ama alishajifukia kwa Paula. Ni kweli haiwezi kafanana mapenzi ya Paula na watoto wengine atakaokutana nao Frida, lakini haimaanishi kwamba inaweza ikaondoa ukweli kwamba hata yeye mwenyewe ni mama ambaye ana uwezo wa kulea mtoto yoyote yule. Lakini hii inakuja kuthibitishwa zaidi pia katika baadhi ya picha ambazo na videos ambazo Kajala ameonekana akiwa anacheza na watoto, muda mwingi ameonekana akiwa anafurahi na watoto tofauti tofauti. Hii ni ishara tosha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kulea mtoto yoyote. Lakini sambamba na hilo ni anapendwa na baba wa mtoto husika, wakati mtoto mwenyewe anapendwa vile vile na Harmonize. Hii inaweza ikawa ni bondi kubwa sana ambayo inaweza ikamfanya ama ikamrahisishia zaidi Kajala kuishi na Zuu. Lakini si hilo tu, kuna mmoja ambaye ameandika ujumbe mrefu sana, naomba niunukuu hapa kama alivyouandika. Naamini huyu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameamua kuweka wazi hisia zao baada ya skendo hii ama tetesi hizi za kwamba Kajala hawezi kuishi na mtoto. Anampenda sana Paula kuliko mtoto mwingine yeyote, atamsumbua mtoto wa Harmonize na stuff kama hizo. Huyo amemtetea, amesema hivi, naomba ninukuu, ni ujumbe mrefu kidogo, utanivumilia. Anasema naona taarifa zimeenea sana kuhusiana na kumsemea mtu tabia ambayo huenda hata mama yako anayo. Ameanza kwa ukali kidogo. Anasema kawaida ya mwanamke yeyote yule ambaye ameingia leba hawezi kuugawa upendo kufanana na ule wa mtoto wake. Lakini hii haimaanishi kwamba kila mwanamke ambaye ameingia leba atapenda watoto wake pekee. Na ni rahisi zaidi kumpenda na kumjali mtoto wa mwenzio ikiwa unajua uchungu wa uzazi kuliko wale ambao hawajawahi kuzaa kabisa. Akasema naomba mnisamee wale ambao hamjawahi kubahatika kupata watoto. Sina nia mbaya ya kuwasema kwamba hamna upendo na watoto. Najua ni kwa namna gani mnavyoteseka na kuhitaji Mungu. Najua mnavyoteseka na nahitaji Mungu awapatie hitaji lenu. Lakini leo nazungumza na hawa wanaomnyoshea mkono Kajala kwamba yeye ana uwezekano mkubwa wa kutomlea vizuri mtoto wa Harmonize. Niwaulize, Mpaka anafikia pale Paula, unafikiri hakujua uchungu wa kulea? Mimi sidhani kama haya yana uhalisia. Kajala, pambania penzi lako, unapendwa mama, na ndiyo maana kumekuwa okay. Haya bwana, amemalizia tofauti kidogo hapa chini, kuna tusi ambalo siwezi kuliweka wazi, lakini huo ni ukweli ambao ametiririka na sitomtaja by the way, ametiririka kwa sababu chini kamaliza na tusi zito sana. Na anasema ukiuhalisia ni mambo ambayo yako wazi na watu wengi naona wamemsupport hapa, wamemuunga mkono na hawa wanajua hehe, kweli nilijua tu Konde Gang hapa wangetiririka. Wametiririka sana Konde Music Worldwide, wanasema ni kweli, hayo ndo maisha yenyewe. Huyu mwingine anasema Kajala ni super mother, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza. Haya, wengine wanasema ni wivu kwa sababu wanawake hakuna aliyependwa kama Kajala, na mitazamo tofauti tofauti. Lakini hili mimi napenda nilirejeshe kwa ndugu mtazamaji na wewe mpenzi wa Hatua TV. Tumeishi katika jamii zetu kwa muda mwingi sana. Tumeishi katika jamii yetu kwa muda mrefu sana. Shida inakuwa wapi? Kwa nini watu wengi huamini kwamba mtu ambaye hajamzaa mtoto yeye moja kwa moja anakuwa na sehemu ama inakuwa ni kigezo cha kutesa watoto wengine? Je, hiyo bado inaendelea mpaka sasa? Au ni mawazo tu ya watu ambao kiuhalisia wamekuwa wakipotosha umma kwamba watoto ambao wanalelewa na mama ambao si mama zao wa kuwazaa wanakuwa kwenye matatizo? Tumeona mifano mingi sana, watu ambao watoto mama zao wanafariki wakiwa wadogo, lakini inafikia mahala wanakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufikia mafanikio yao kupitia mama zao wa kambo. Na moja kati ya silaha kubwa sana ambayo wanawake wanaitumia ni kwamba ukitaka kuteka penzi la baba ama ukitaka kuteka penzi la mumeo, jitahidi sana kuwajali watoto wake, kwa sababu naye furaha yake kubwa inakuwa kwa watoto wake hao. Pindi unapowatesa na kuwatenga, unakuwa unatengeneza moja kwa moja uadui, lakini pia unamfanya awakumbuke zaidi, amkumbuke zaidi mke wake aliyefariki pindi anapowaona watoto. Hivyo kigezo kikubwa cha wewe kuishi vema zaidi na kuendelea vizuri zaidi katika maisha yako ni kuhakikisha unampenda mtoto wa mume wako. Hongera Kajala kwa kuwa uko tayari kuishi na familia ya Harmonize kwa namna yoyote ile. Hongera kwa kuwa uko tayari kulea mtoto wa Harmonize kwa namna yoyote ile. Ni kitu kizuri na ambacho kiuhalisia kitakupa heshima kubwa zaidi na kuendelea kuthibitisha kwamba wewe ni mama. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema. Unalizungumziaje hili? Je, Zuu atakuwa katika mazingira safi au na wewe unaweza kuwa na utofauti wa mawazo? Acha comment yako na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Kumbuka Hatua TV tuko Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini kama hujawa mwanafamilia, subscribe kwenye YouTube account yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wa kulia, lakini pia gusa alama ya kengele itakayokujia. Hiyo itakuunganisha na familia ya wana Hatua TV duniani kote walipo. Share na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia Hatua TV with you everywhere.